Bwana mmoja alikwenda kwa shekhe akamuuliza, mimi nasikitika na jirani yangu twapendana sana, lakini mara tu kijisababu kidogo cha watoto tu huja kikatugombanisha tukafanyaje? Sasa nitafanya nini mpaka isitokee tena tatizo hili? Yule shekhe akamwambia, waonaje ukaandikwa kazi na tajiri akakupa kazi ukamfanyia, alafu jioni akakwambia nenda nyumbani kwake akulipe. Asema nitafanya. Ulipokwenda jioni, ukibisha, ukifungua ile geti, kuna mbwa mkali pale ananguruma. Utafanyaje? Utaingia? Sema siwezi, mbwa ataning'ata. Nitafanya nini sasa? Utafanyaje? Asema nitakimbia. Ukikimbia utakosa nini? Mshahara wako. Sasa nifanyeje shekhe? Amwambia piga kelele, mwambie ule tajiri, mfunge mbwa wako, mimi ninakuja kufuata hela yangu. Tumeelewana? Akamwambia sijakuelewa. Akamwambia unapoona lolote baya, uadui, chuki, fitna imeingia, kumchukia mwenzako, jua huyo ni shetani. Kwa hivyo mwambie alomuumba shetani, mwambie Allah, mfunge huyu mbwa. Tumeelewana? Nifungie huyu mbwa ili niwe karibu na wewe. Sasa mtamwambia vipi Allah mfunge? Sema a'udhu billahi. Shetani mbwa tu, na kila mbwa hana sei kwa bosi wake, au sio? Na shetani hana sei mbele ya Allah.